Unajua hiyo? Hiyo ya Singida hiyo, wewe hujui.
Bwana Kigelegele alipo huwa ni shangwe. Wananchi wanapokuwepo lazima maua ya dunia nayo yawepo. Na hapa tupo na moja kati ya ua maridadi kabisa kutokea Singida. Nimetaradadi uzuri kabisa. Uhali gani bibi?
Mi mzima, sio kutokea Singida, nimetoka Dar nikaja wapi Singida kwa ajili ya kuiangalia timu yangu pendwa ikiwa inacheza. Tutarajie unbeaten nyingi, sio unbeaten tu, maana tunaidogodesha over unbeaten, over unbeaten. Kwa hiyo tutegemee mengi. Sasa hivi tuna unbeaten 47. Kasoro ngapi? Kasoro tatu zifika 50. Yaani na leo natarajia unbeaten ya 48 iongezeke pale hapo uwanjani. Kwa hiyo tunaisubiria timu yetu, tunaamini itaperform vizuri. Kwa sasa nikwambie kidogo mpenzi mwandishi, no any team, no any team here in Tanzania can undermine Yanga. No, no, never. It will never happen. It cannot happen by now for sure. Yanga inajitahidi. Yanga inapambana kwa kiasi chake. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa mashabiki tumeona au kina Kigelegele hawa hapa, tukatoka kule tukasema huwezi kulala Yanga ikiwa inacheza. Usingizi, yani usingizi huwezi kuupata bro.
Huna amani.
Sina amani ya moyo, lazima nifike Yanga ilipo niione inachezaje, nisisimuliwe, nisione kwenye runinga. Maana ukiangalia kwenye runinga it is not sense, it does not bring sense.
Bwana, yai linashuka kweli kweli hapa. Mwenyeji wa wapi? Unatokea Dar es Salaam lakini mwenyeji wa wapi?
Mi mwenyeji wa Mbezi.
Ndio.
Kwa yani ilipo Yanga na mimi nipo. In short niseme hivyo, mwenyeji wa Mbezi, nimefunga safari kuanzia jana nikafikia sehemu fulani fulani, nikasema sio vizuri nikifika uwanjani mapema, nikasoma mazingira, nikaona mechi itaendaje, ikiwezekana wachezaji nikawasaidia baadhi ya vitu vitu kuwasaidia kuingia uwanjani.
Ndio. Vitu gani?
Kama mizigo, nini viatu Wewe
Sasa naobebea mizigo, nini viatu nini eh. Bwana ndugu mwandishi
Wananchi
hujui.
vipi?
Mbona
Sasa nataka utueleze, Yanga ina wachezaji wengi wanapiga pasi za kutosha ndani ya Yanga hii, lakini nani anakukosha pale ukimuona kwenye dimba?
Mimi siwezi kusema fulani ananikosha. Wote wanacheza mpira. Wote they are performing.
Makofi kwake dada.
They are performing to the extent. Nikisema extent unajua. Yani it means etc etc. Yani haina mwisho.
Jamani, wananchi wananiacha hoi mimi. Bwana, hizi ndio raha ambazo zinapatikana kutokea Singida. Wananchi wamejitokeza kwa wingi. Leo goli ngapi unaziona kwa kikosi chako?
Yani uncountable. Uncountable, maana ikishazidi zaidi ya moja inakuwa ni uncountable. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tutegemee mawili yanakuwa uncountable tayari.
Nani unatazamia kumuona kambani leo?
Wote wachezaji wote wataperform. Sitegemei kwamba fulani ataachwa benchi, wote wataingia waonyeshe uwezo wao, wamejiandaa vya kutosha.
Jamani, mzee wa kutetema unaonana naye hivi sasa, una lipi la kumueleza?
Atatetema, atatetema sana. Kwa hiyo yani na sisi tutegemee kutetema, sio kidogo sana tu.
Jamani,
Nipende kumpongeza Nabi kwa kikosi chake, ana perform na rais wetu Hersi anafanya kazi.
mimi ni shukuru sana mapenzi makubwa anayotupatia wana Singida kutokea hapa, na tukiwa tunasubiri masaa machache kutoka hivi sasa kwenda kuianza mbungi ambayo inaenda kuwakutanisha Dodoma dhidi ya Young Africans. Wanajiandaa kutetema. Namna tupe mtetemo.
Mayele mayele wow!
Tena mayele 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 mayele.
Mayele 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 wow!
Kwa sababu.
Wow!
Bwana, tunamaliza namna hiyo. Shukrani sana.